Hii kama mnakuja kucheza na Young Africans, maandalizi yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa makubwa, maana mchezo ni mkubwa. Morali ilikuwa juu. Wenyewe kwa wenyewe tulikuwa tunakumbushana kwamba ni mechi kubwa. Hatutakiwi kufanya makosa, maana unapofanya makosa, Yanga ni timu kubwa na wachezaji wazuri. Muda wote unapofanya kosa anaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa active uwanjani, mpira unapoendelea, kujitoa, kujituma, ndio kilichosaidia mchezo wa leo.
Pekee na sasa tena hawajapata matokeo. Hii siri nini ya kuendelea kufanya vizuri hivi hususan kwa Young Africans ukiwa kwenye dimba lenu la nyumbani hapa?
Yaani siri ni kwamba sisi tunapokuwa nyumbani hatutakiwi kupoteza. Yaani kwamba tushajiwekea hatutakiwi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo kinachotokea kama tumejiwekea hivyo, tunapokuja uwanjani lazima tupambane. Lazima tupambane, kila mmoja tukumbushane. Tukumbushane wachezaji kwa wachezaji, tunasikiliza maelekezo ya mwalimu, inatusaidia maana tukiwa nyumbani tuna nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo unaona wenyewe mashabiki wanakuwa wengi, hata sisi wenyewe. Yaani tuna kila sababu nyumbani kufanya vizuri, hatuna sababu ya kupoteza tukiwa nyumbani.
Leo confidence ilikuwa kubwa sana hususan kwenye eneo lako nacheza mlinzi wa kati.
Ndio hivyo tu, maelekezo ya mwalimu. Mwalimu alisema ni mchezo wa kawaida, tutoe pressure, kila kitu kinawezekana. Tusipopata pointi tatu tutapata hata moja. Kwa hiyo imetusaidia katika mchezo wa leo.
Kuwa man of the match kwenye mchezo mkubwa kama huu unakupa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo ambao unaofuata ya NBC Premier League?
Inanipa nguvu sana, inanipa confidence ya kuendelea kupambana. Namuomba Mungu azidi kunishikia, azidi kunibariki, niwe na mwendelezo mzuri, isiwe leo tu, iwe na michezo mingine. Ndio hicho.
Sare kama hii labda nje ya pitch kuna bonus ambazo kama wachezaji zipo?
Zinakuwa kawaida, zinakuwa kila mchezo. Viongozi wetu wanajitahidi kutupushi ili tupate matokeo. Ndio hivyo.
Lakini kuna chochote ambacho kama mkipata sare kinakuwepo, mkipata ushindi kinakuwepo, kilikuwepo?
Sisi tulichoambiwa leo tunatakiwa tuje kupambana. Kwa hiyo kama kipo tutajua tukifika, kama kipo pia ni sawa, maana ni kazi yetu, lazima tupambane.
Okay, shukrani sana.
Bwana, samahani, Simba kuna Simba kuna Yanga.
Asante sana.
Unadhani matumaini yako wengine miaka ijayo unataka ucheze timu gani?
Mimi kwa kweli ni kazi yangu. Nitacheza timu yote ambayo itakuwa na uhitaji na mimi.
Timu ambayo unatamani sana uchezee.
Yoyote tu mimi itakaye ni nani. Timu zote naweza kuchezea.
Sasa Tanzania hii role model wako ni nani?
Mimi Jobu nampenda.
Dickson Job.
Ndio.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.